Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu atafuatiwa na Mheshimiwa Njalu David Silanga. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa na mimi kuchangia bajeti ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kusimama ndani ya bunge hili, na pia niwatakie Waislamu wote Ramadhani Karim. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuwasilisha vizuri bajeti ya ofisi yake kwa mwaka wa 21-22. Lakini nikimpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba ninukuu sehemu ya kipande cha hotuba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakati wa shughuli ya kumwaga hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano kama ifuatavyo: tunapokwenda kumpumzisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuiendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Nimenukuu maneno haya ya Mheshimiwa Rais Mama Samia na nampongeza sana baada ya kuona ahadi aliyoahidi na uwasilishaji wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu inaenda sambamba. Na nasema hivyo kwa sababu nikiangalia majumuisho yake ya mambo ambayo serikali itajielekeza nayo akifanya summary ya bajeti yake nzima, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati iliyoanzishwa na marehemu hayati Rais Magufuli. Na mmoja ya mradi huo ni ununuzi wa ndege. Na serikali imesema hapa imeshalipia ndege 3. Majadiliano mbalimbali yamefanyika ndani ya bunge na yaunga mkono, lakini nataka kusema moja tu. Wengi wamekuwa wakinukuu taarifa ya CAG, hata watumiaji wengine wa taarifa hii baada ya kuwasilishwa bungeni. Lakini nilikuwa nataka niseme tusimwekee maneno zaidi CAG, kwa sababu kwenye ukurasa wake wa 16 na 17, pamoja na hasara ya shirika la ndege hii, CAG hajasema kama uwekezaji huu ni hasara. Baada yake ameshauri kudhibiti gharama za uendeshaji pamoja na za kibiashara ili kampuni hii isiendelee kupata hasara. Kwa niombe wa Tanzania na tupate tafakuri mpya. Kama TANROADS tunaiwekezea zaidi ya trilioni 3 kwa ujenzi wa mabarabara, na iandai taarifa ya kuonyesha kwamba tunahitaji ionyeshe faida na hasara. Ni huduma tu, kwa sababu barabara zinasaidia sekta nyingine. Ifike wakati tuliamini shirika la ndege kwamba linatoa huduma. Pili, mradi mwingine wa kimkakati ambapo Waziri Mkuu kupitia hotuba yake amesema utauendeleza ni ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Na mradi huu, Mheshimiwa Naibu Spika, CAG amekagua, na nataka niseme ni mradi pekee ambao ameukagua wenye kurasa nyingi kama 32.
Taarifa
Lakini watumiaji wengi wa ripoti yake wamejielekeza kwenye kipengele kimoja cha kutokuwepo kwa upembuzi wa kina.
Mheshimiwa, taarifa.
Ningeomba niwashauri waisome vizuri.
Mheshimiwa Subira Mgalu, Mheshimiwa Halima umesimama.
Ya Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Subira ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya bajeti.
Ngoja nijue ni kuhusu utaratibu, taarifa au kitu gani?
Nampa taarifa. Nampa taarifa kutokana na alichokisema. Nasema hivi, Mheshimiwa Subira anafahamu chini ya taarifa ya msajili wa hazina ya mashirika ya umma ya serikali, kuna mashirika ambayo yanatoa huduma na kuna mashirika ya kibiashara. ATCL ni shirika la kibiashara. Kwa ni muhimu wakati tunachangia haya mambo, linatoa huduma lakini ni la kibiashara. Haijawekwa pale kutoa huduma per se. Unafanya huduma then you expect to make profit. Kwa azungumze anayozungumza, lakini asi mislead juu ya jukumu la shirika letu la ndege.
Aya, asante Mheshimiwa.
Ni hayo tu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Subira Mgalu, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, siipokei hiyo taarifa kwa sababu hakunisikiliza vizuri. Nimetambua ni kweli, natambua na yeye ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya bajeti. Nimesema ni kweli shirika la ATCL ni miongoni mwa mashirika 28 ambayo taarifa ya CAG imesema imepata hasara, ni shirika pekee la kibiashara, lakini nimetoa maoni yangu kwamba kama TANROADS tunaiona inatoa huduma, inajenga mabarabara, ni kwa nini isifike wakati shirika hili ambalo nalo lina wajibu wa kuchochea sekta zingine kupitia huduma ya usafiri wa anga, kwa nini nalo lisitoe huduma? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee katika mradi huu wa Julius Mwalimu Nyerere. Pamoja na ukaguzi mzuri uliofanywa na CAG, nimeainisha kwamba katika kuuisha upembuzi yakinifu, CAG amesema tathmini ya athari za mazingira imefanyika, usanifu wa kiufundi na utafiti wa jiolojia umefanyika, utafiti wa kitaaluma wa ufanisi wa miamba umefanyika. Na naomba nimnukuu kwenye ukurasa wa 128 maelezo ya CAG, na mnukuu: kulingana na tathmini iliyofanywa hadi sasa, nilibaini kuwa hakuna udhaifu mkubwa wa kiufundi ambao unaweza kuzuia mradi kufikia malengo mahususi yaliyokusudiwa. Ni wazi wasimlishe maneno mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hiyo ndio ripoti. Lakini katika hili niombe serikali, katika moja ya hoja kwenye mradi huu ni makubaliano ya mkataba ya 4% kwa ajili ya miradi ya kijamii ya maeneo yanayotekelezwa mradi huu. Wananchi wa Rufiji, wananchi wa Morogoro vijijini wanasubiri kwa hamu mchango wa 4% wa mkandarasi wa gharama ya mradi kwa ajili ya miradi ya elimu, kwa ajili ya miradi ya afya. Kwa hiyo niombe serikali hilo lishughulikie. Mheshimiwa, lakini sambamba na hilo yalitolewa maoni hapa pamoja na wachangiaji, tuongeze bidhaa ili tuweze kukusanya mapato zaidi. Mradi huu unaenda kuleta bidhaa ya umeme. Umeme utakuwa mwingi ambao inatakiwa uuzwe nchi za jirani, na serikali imejipanga vizuri, inajenga sasa inajenga transmission line ya Singida na Manga ambayo itawezesha kiwango cha umeme kingine kuuzwa nchi jirani, tukapata mapato na kutekeleza miradi mingine ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze pia katika moja ya kipaumbele cha Mheshimiwa Waziri Mkuu kusimamia makusanyo ya mapato. Na katika hili nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu atapokuwa anapitia, natambua tulipokuwa tunamuona kwenye ziara mbalimbali, akija kwenye halmashauri zetu anakuja na taarifa kabisa, na wengi wale ambao walikuwa wanajihusisha na ubadhilifu wanasimamishwa, wanapisha uchunguzi. Nimuombe katika hili, kwa kuwa tunatafuta mapato ya nchi yetu na kwa kuwa tuna serikali imepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais Mama Samia ya kupanua wigo wa ukusanyaji mapato, na kwa kuwa katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri Mkuu ameainisha namna gani serikali na mpango wa kupunguza mashauri katika mahakama. Katika hili naomba niseme, katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, naomba serikali iimarishe mamlaka za rufaa za kodi. Pesa ya mapato inaweza kupatikana pale. Ninavyozungumza, kwa mujibu wa taarifa ya CAG, kuna kesi zaidi ya 1097 zenye thamani ya trilioni 360. Unaona ni kiasi gani cha hela zilizopo kwenye masuala ya kesi mbalimbali. Endapo serikali itaingilia kati, na hapa nakumbuka hata hayati Dr. John Pombe Magufuli rais wetu alitoa maelekezo hayo kwamba mamlaka za kodi za rufaa zisikilize hizi kesi haraka, ili kama kuna mapato yoyote serikali iweze kupata mapato.
Asante sana. Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Mheshimiwa, naunga mkono hoja na napongeza na serikali na nampongeza na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.